Heshima yako ewe mkuu wa majini na majinuna, nimeitikia wito wako.
Asante. Devil my son. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawakuletwa duniani ili waje kuteseka. Watu waliletwa duniani ili waje kufurahia matunda ya dunia. Ninamaanisha kwamba dunia ni paradiso ndogo. Dunia ni nini?
Ni paradiso ndogo.
Sasa ndani ya paradiso kuna kila kitu. Kuna utajiri, kuna kila aina ya raha, lakini watu hawajui ni namna gani wanaweza kuipata. Sasa nataka nikutume duniani ili ukawasaidie watu.
Nimekuelewa mkuu wa majini na majinuna.
Hakikisha kwamba mwanadamu yeyote atakayetusujudia sisi kama devils ndiyo utakayepaswa kumsaidia, na yeyote yule atakayevunja masharti ya devils basi utapaswa kumwangamiza mara moja.
Sawa sawa, ewe mkuu wa majini na majinuna, nitafuata utakavyo.
Asante.
Oh, oh.
Bila shaka wewe ni mwanasheria baba. If I'm not wrong.
Yeah, sure. You are not wrong. I am. What's wrong with you?
Wewe ni msomi sana mpaka umefikia hatua umekuwa mwanasheria katika familia yetu. Unaelewa nini kuhusu mapenzi?
Why unexpected question? Mapenzi? Do you mean love? I don't know how to explain it, but love is beautiful thing. And love is everything this world. Na sidhani kama dunia hii ingekuwa ina amani au furaha kama kungekuwa hamna love. So kwa kifupi ninavyojua, mapenzi ni kitu bora na ni kitu kizuri ambacho kinaicontrol dunia. Msomali, labda nikwambie jambo moja. Mimi nimekuja hapa, nimeheshimu sana wito wako kwa sababu wewe ni binti wa bosi wangu. Mimi na baba yako tunaheshimiana sana. Wakati umenipigia simu nilikuwa nina mteja pale ofisini kwangu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba niende nikamalizane naye. Nikishamalizana naye tu, I'll back here to explain well about love. You understand me?
I understand.
Don't worry, I'll back.
Okay.
I'm sorry.
Oh, oh.
Have a good luck.
Dua zangu za kuku lini zitampata mwewe? Naiwaza hiyo siku nitakayokupata wewe. Ona nikatiri, ananiathiri akili yangu kutwa ni mwaze yeye. Oh, oh. Mungu hakupi unachokipenda bali unachostahili. Unamng'ang'anya asiyekupenda, asa si ugaili.
Usidhani kama nimekuja hapa kwa ajili ya kuchekesha. Sina mzaa na mtu yoyote yule Katika hili sicheki na nyani, kwa sababu najua nitavuna mabua. Wewe ndio unampotezea malengo dadangu na kumpotosha. Alafu dadangu imefikia mahali ana anayemsikiliza yoyote yule zaidi ya mpuuzi kama wewe. Sasa kama hujui, dadangu ni mke mtarajiwa wa mtu ambaye ana malengo naye, sio katika upuuzi ambao unataka kumpelekea wewe. Ameanza kuwa kiburi, ana heshima, ajui la mtu yoyote kwa sababu ya umalaya unaomfundisha wewe. Eti kuna mtu anamsumbua, ni nani huyo?
Kaka, kwa nini unafosi niolewe na mwanaume nisiyemtaka wakati mwanaume wa ndoto zangu ninaye? Sihitaji kuolewa na mwanaume unayemtaka wewe. Labda hafufuke mama aliyekuwa kaburini haje kuolewa naye.
Pumbavu, fafuta za unda. Ni mjinga kiasi gani wewe? Unaweza kunijibu mimi neno lolote? Na huyo mama unayemtaja, je, mimi niliyetanguliwa kulinyonya hilo ziwa ningemuua mama wakati ananizaa? Wewe na hicho kiburi chako ungeshuka katika huu ulimwengu? Unataka kuniambia umekuwa sasa eh? Unajaribu kuchezea ndosi? Hichi kichwa akijawahi kujaribiwa na mtu yoyote. Mimi ndo Mgaya, chapa ng'ombe, chini almasi juu pamba. Nitakuonyesha mpumbavu wewe. Na wewe, wewe, wewe mjinga wewe. Iwe mwanzo leo, mwisho leo kuambatana na huyu dada yangu. La sivyo pombe kwako itakuwa sumu. Alafu mahubiri ya kanisani utakuwa unayakimbilia. Nitakubadilisha mawazo ya kuamini.
Pumbavu! Yaani angechelewa dakika 2 tu ningempiga ngumi huo mpaka angerudi kuwa mdogo ule tolu. Anampiga kibao mbele yangu. Mimi nipo hapa anampiga. Yaani natamani ile picha lirudiwe. Natamani lirudiwe lisirudiwe. Yaani mngenipa nafasi dakika 2. Na hakikisha mtu anapoa damu. Pumbavu.
Nikamtoa dunia. Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo mawazo vibaya vibaya, yataniua mimi vibaya vibaya, haya mawazo vibaya vibaya, oh vibaya.
The devil. Oh, ah, ah.
Kijana, umefuata nini katika nyumba ya The Devil?
Kilichonileta katika nyumba ya The Devil ni mapenzi.
Mapenzi? Watu wengi wanaokuja katika nyumba ya The Devil wanafata utajiri, wawe na maisha mazuri, wawe madiwani, wawe maraisi. Kwa nini wewe mapenzi?
Unajua jinsi gani mapenzi yanavyouma. Unayempenda akupendi, na kama unaweza kuwapa watu utajiri, mali na ubunge, udiwani, basi mapenzi ni kitu kidogo, unaweza kunisaidia.
Ujio wako umekuwa ghafla sana. Umefuata nini katika nyumba ya The Devil?
Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'anya asiyekupenda, asa si ugai.
Hivi ulikuwa unajielewa kweli? Ulianza kunipanda kichwani. Nani anakupa hicho kiburi? Hicho kwa kinakufanya uwe jeuri pale uweze kuniambia neno lolote ni nini? Tunafanana sasa eh? Eh? Sasa siku nyingine ukidiriki kuyafanya hayo, watakuja wakuokote. Na ndugu wote watakuja kunidharau mimi kwa mambo niliyofanya. Nitafanya ufala, ujinga.
Kutwa ni muwaze.
Nenda.
Ooh, ooh, oh na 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 na, oh na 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 na, eh, eh, oh, ooh, eh.
Msomali, nikwambia mara ngapi kama nakupenda? Mimi mbona mwanaume kama wanaume wengine? Nakupenda. Nakupenda.
Hivi wewe mwanaume, mbona ni king'ang'anizi sana? Umezunguka dunia nzima, haukuona na kingine zaidi yangu? Nimesema sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.
Naumia Msomali, naumia. Na leo kuthibitisha kwamba mimi nakupenda. Leo nipo lazi kutangaza mtaa mzima wote kwamba mimi nakupenda. Msomali, nakupenda.
Leo iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha kuniambia vitu ambavyo havieleweki.
Ooh, oh na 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 na, oh na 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 na, eh. Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'ania asiyekupenda, asa si ugaili. Unayempenda hakupendi wewe, anayekupenda umpendi wewe. Unabaki kungoja akupende yeye, kwa mawazo nako ndani muone yeye. Dua zangu za kuku lini zitampata mwe?
Yesageda, ni nini? Kwani unang'ang'ania usipopendwa wakati mwanamke ninayekupenda nipo hapa? Yesageda, nakupenda, nahitaji uwe baba wa watoto wangu, na wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Niache! Nikwambia mara ngapi kwamba sikupendi?
Sio hivyo tafadhali, kuomba, mimi nakupenda, usinifanyie hivyo. Tafadhali.
Hebu niache, sikupendi.
Ooh, oh na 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 na, oh na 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 na, eh, eh, oh, ooh, eh.
Umefuata nini katika nyumba ya The Devil?
Nimekuja kwenye jumba la The Devil. Nahitaji niwe diwani tena.
Nitakusaidia kuwa diwani, lakini kwa sharti moja tu. Inatakiwa umtoe kafara mtoto wako wa pekee na umpeleke katika nyanzo za makaburi, na utalala naye ndani ya siku 7. Alafu siku ya 7 utakuja katika nyumba ya The Devil. Nitaweza kukupatia dawa ya kukufanya wewe uwe diwani.
The Devil, hakuna njia nyingine, naomba nisaidie ya kuweza mimi kuwa diwani miaka 5 iliyobaki, maana mtoto nimebaki naye mmoja tu, na ukiangalia kizazi changu nishakitafuna. The Devil, naomba mnisaidie.
The Devil akiamua kitu waga hapangiwi na yoyote. Fanya nilivyokuambia.
Siku zote mtu akitafuta anachokitafuta atakipata. Ona wengi wanapoteza watu kwa uchu wa madaraka.
Mkuza, karibu.
Asante Mgaya, hapa nimejaa vitu hivi viwili tu, nimpate mwanamke wangu au hazina niliyokupatia.
Lakini Mkuza, kwani kuna kipi umesahau? Kuna jambo lolote ambalo haulikumbuki? Mbona haya makubaliano ya mimi na wewe yalikuwa ya kirafiki tu, na nia ni kujenga amani, sio shari. Lakini ninavyokuona mwenzangu, haukuja kwa amani.
Nisikilize tena, unisikilize kwa umakini sana Mgaya. Mimi sio mpumbavu wa akili na sio mlemavu wa akili. Kila siku ngoja ngoja ngoja, hii inanichosha mimi.
Mkuza, wewe haujui mimi mazingira gani nayapitia kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya huyo mke wako. Mimi sipo kwa ajili ya wewe. Wewe ni swaiba wangu na wewe unalijua hilo. Nikuahidi tu kwamba nitalitengeneza kadri ya uwezo wangu.
Hazina niliyokupatia ni juu ya mwanamke huyo nitaka kumuoa. Sijui unanielewa? Lakini sasa mimi nakupa hizo siku 7 ulizohitaji wewe, ila zikiisha hizo siku 7, Mgaya, kama nisipompata huyo mwanamke utaunda uadui mkubwa na mimi, tena mkubwa zaidi. Na tena kingine, utanipa hazina niliyokupatia. Vinginevyo utaiona sura yangu ya pili, sura iliyojificha chini ya kaburi usiku. Nikirudi hapa kwako, nataka mke wangu au hazina yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo mawazo vibaya vibaya, yataniua mimi.
The Devil, unajua jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Inawezekana vipi atolewe kafara ili nimkose? Mimi nipo radhi kufanya kitu chochote ili niweze kumpata yule mwanamke. Nisaidie.
Oh, unahitaji msaada wangu, si ndio? Una mama?
Ndio mama ninaye, lakini alinitelekeza wakati nipo mdogo sana.
Sasa basi, inatakiwa utembee na mama yako.
Hii ina maana gani? Na kwa nini imekuwa hivi?
Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'anya asiyekupenda, asa si ugai.
Vipi?
Nisikize basi. Sio mimi.
Ni nani?
Kuna mtu ananiletea pale mtaani.
Nani anakuletea?
Nitakuonyesha.
Nisikilize kwanza nikwambie dogo. Mimi huu mtaa wote huu ananijua mimi ni nani. Sawa? Sasa kitendo cha kusambazia taarifa mbaya unaniharibia brand.
Mimi sina akili. Mimi wa kumuua mtoto wangu mimi. Hivi mzazi gani anaweza akawa na roho mbaya mpaka akamfukia mtoto wake? Eh?
Usiseme
Sasa mimi nimeyafanya yote. Mimi mzazi wa aina gani? Eh?
basi mamangu.
Mimi sina cheo kwa mbinguni huko, sina cheo mimi. Nimemchimbia mwenyewe mwanangu shimo, bonge la shimo. Nimemzika.
Basi mama, pole.
Wewe unafikiri hichi kichwa kina akili?
Usiseme hivi mama yangu, afu ukiangalia hapo upo nje. Usiseme hivi tu tuongee mama.
Yaani wewe unamuogopa nani?
Nimesikiza mama, unajua wewe umelewa. Wewe hapo umelewa. Kwa hiyo twende ukatulie, pombe ikiisha.
Unanitusi mimi nimeelewa?
Haujalewa, nisamee mimi, haujalewa. Twende ndani kupumzika.
Nakwambiaje? Hivyo siku mimi mwanangu atarudi hapa.
Sawa, ndio atarudi. Twende.
Nilipomfukia mimi napajua.
Wewe na hii namba hii. Hii namba nyingine.
Hiyo ni namba nyingine kabisa. Sihitaji huo ujinga unaofanya, unaelewa? Sawa? Hicho ulichokifanya leo nataka nikuonyeshe mfano. Huo mfano watu wengine huku mtaani kote, huku mtaani kote wajue kwamba mimi siguswi. Sawa sawa, kwenye anga zangu apiti mtu. Sawa?
Oh. Siku zote mtu akitafuta anachokitafuta hatakipata. Ona wengi wanapoteza watu kwa uchu wa madaraka. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Kuza.
Kaya, kwa umeshindwa kulipa mdogo wako ni muoe, si ndivyo?
Kuza, una nini wewe? Una matatizo? Yaani wewe umeng'ang'ania tu mdogo wako, mdogo wako, mdogo wako. Kitu gani kinakuhangaisha? Na wakati mimi mwenyewe nipo kwenye harakati za kukamilisha jambo lako. Lakini umekuwa mtu wa kelele tu. Unajua nimefuata nini hapa? Au kwa nini nimetoka huko nimekuja? Kwa wakati uniamini, si ndio?
Sio kwamba sikuamini au nakuamini sana, ila mdogo wako nampenda sana.
Haiwezekani mimi mwanangu nikamkosa hivi hivi yani. Hivi hivi yani.
Sasa nisikilize. Twende ndani ukapumzike.
Siwezi kupumzika, niache. Niache nimekwambia.
Nisikize nikwambie, twende ukapumzike. Hiyo pombe kikata tukae tujue tunasuluhisha vipi.
Laiti ningejua nisingeyafanya
Nimefanya makosa sana.
Tena vibaya, kila litokapo jua siku yangu mbaya ni majuto, majuto. Hii dunia ni ya wote na yangeishi, hata sijui kosa lake nikamtoa dunia. Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo mawazo vibaya vibaya, yataniua mimi vibaya vibaya, haya mawazo vibaya vibaya, oh vibaya, oh.
Kama umeshindwa kulipa mdogo wako ni muoe, nipatie hazina yangu.
Siku zote mtu akitafuta anachokitafuta hatakipata. Ona wengi wanapoteza watu kwa uchu wa madaraka.
Kuza, umekuwa chizi?
Oya, ya, ya.
Sawa.
Oya, ya, ya.
Ila zuri.
Oya, ya, ya. Oya, ya, ya.
Vijana, kuingia katika himaya ya The Devil ni virahisi sana, lakini kutoka kwake ni ngumu. Na yeyote yule anayejaribu kutaka kutoka katika njia ya The Devil, adhabu yake ni kifo, kama kilivyokukuta wewe. Utakaa hapa mpaka muda pale utakapofika wa kupelekwa katika mji wa himaya ya wafu.
Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'anya sikupenda.
Dada, haunijui, sikujui. Ila kilichonisababisha mpaka nikusimamishe hapa, naomba uachane na Sageda. Achana na Sageda. Tena ukimuona, umuone kama moto umpitie mbali.
Unabaki kungoja kupende yeye, kwa mawazo nako ndani muone.
Huyu mwanamke, naomba unisikilize kwa makini. Huyo Sageda simfuati, yeye ndio anayenifuata. Sasa nakutuma ukamwambie simtaki, simuhitaji na akae mbali na maisha yangu. Sawa? Mbona umekuja kunijazia nzi tu, huna hata cha maana unachoongea.
Oh, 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 na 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 na, oh na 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 na, eh, eh, oh, ooh.
My son, how it goes to your territory. 'Cause I give you all the power and words to control the world, but you failed to receive my feedback. Tell me, my son.
Inaendelea vizuri ewe mkuu wa majini na majinuna, na nimefuata matakwa yako na sijaenda kinyume na matakwa yako, na yoyote yule ambaye alienda kinyume na The Devil niliweza kumwangamiza mara moja na kuweza kumpeleka katika mji wa wafu.
The Devil, nimekuja kusikiliza wito wako.
Kuna maiti inatakiwa ipeleke katika mji wa wafu.
The devil.
Narudi zangu nyumbani. Mie mlevi professional. Nalewa, naongea Kiingereza fresh. Na nyumbani kwangu napajua. Tangu mwaka 1602 mimi napiga mtungi. Sijaanza leo wala jana. Kwa hiyo nyumbani napajua. Maisha yangu nayajua. Na haisumbui mtu yoyote.
Umenisaidia kumbe.
Oh. Siku zote mtu akitafuta nachokitafuta atakipata. Ona wengi wamepoteza watu kwa
Ya Sagena. Unajua nini mwanangu? Hizi kazi mimi naona hazikufai. Wewe hata sasa hivi ungekuwa unauza mayai, unaona? Ungeenda kutafuta hata kazi ya nani ya usafi. Ila hizi kazi hazikufai hata kidogo.
Ndugu yangu, wanaume tumeumbwa kupambana. Na hizi kazi mimi nimeanza tangia muda sana.
Hapa nyumbani kuna ugeni au? Hichi si kitoto hichi. Uchawi huu. Yaani watu wa mtaa huu mmenipiga vita, mjafaidi, mmenishinda. Mnakuja kuniletea mimi shule. Ni nini? Wewe uchawi kaeka nani hapa kwangu? Yaani mimi nakunywa kwa pesa zangu, lakini bado mnaniona mimi nafaidi maisha yangu mpaka mnakuja kunioga, si ndio? Sasa nasema hivi, majirani wa mtaa huu muje mutoe, muje mutoe, mimi nimeshindikana. Nimeshapigwa miaka vita vya maji maji, nimepigwa mabomu, mmeshindwa, mnaniletea mimi uchawi. Wewe uchawi sio uchawi. Wewe nani kwako?
Na chingine, usiangalie kwamba mimi nipo hivi ukanidharau, ukanichagulia kazi. Mimi naweza kufanya kazi zozote kama binadamu wengine. Tuendelee kupambana.
Kwa hiyo nyumba zote hamjaziona zote. Nyie vyombo nani kaweka hapa uchafu? Yaani mimi nakuja kuwekea makomola, nyie mmekaa tu. Wewe beseni si mkubwa mzima wewe. Hamnijibu. Sasa naanza na huyu, nakuja kumalizika na wewe. Napumua teke yote. Upige. Nakwambia wewe unaweza unang'ang'ania, na wewe umesema umekumzuru umekubali. Apumue. Nipige nisipige? Nipige nisipige, mbona huwa? Mimi nakuja kueleza. Nishaua. Nishaua. Nishakata mzizi wa fitina. Na ndio zangu ndani nikifa basi. Tachoka mimi, mnanipiga vita. He.
Hapo mie kujula.
Hebu njoo.
Anachokitafuta hatakipata. Ona wengi wanapoteza watu kwa uchu wa madaraka.
Hivi Paul, hivi ni kweli umeamua kuwa mkaidi kiasi hichi? Kiasi kwamba unaweza kuniambia chochote kwamba hauko tayari kuolewa na Mkuza na kuboresha maisha yako? Unakwenda kukubali kuwa mjinga na watu wasioeleweka kwa ajili ya kudanga danga tu mitaani na wapumbavu, si ndio?
Hivi kaka, kwa nini unaforce sana niolewe na Mkuza? Wakati nilishakwambia simtaki Mkuza, simpendi. Yaani namaanisha simtaki. Nina mwanaume wa ndoto zangu. Sitaki kuolewa na Mkuza mimi.
Unaweza kuniambia jambo lolote, si ndio? Unaweza kunijibu unavyotaka tu. Hivi kaka, kwa nini unalazimisha kuwa na Mkuza? Mkuza mimi simpendi. Ninaye mwanaume wa ndoto zangu. Unadhani hao ndio majibu sahihi ya kuniambia mimi? Unajiona uko sawa, si ndio? Umekuwa sawa. Umekuwa. Sawa. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini kwa sababu sitarudia tena kulisema hili. Sitarudia leo ardhini, sitarudia kesho ya mkiama. Kaa jifikirie na uchague jambo sahihi la kufanya. Alafu uniambie kwamba uko tayari kuolewa na Mkuza, kwa sababu ndio mwanaume pekee atakayekufaa. La sivyo, sitoshiriki chochote kinachokuhusu katika maisha yako, iwe raha au shida. Nadhani umenielewa. Toka. Toka.
Vibaya, vibaya, mawazo, mawazo, vibaya, vibaya, yataniua mimi, vibaya, vibaya, haya mawazo, vibaya, mabaya, oh, vibaya, oh. Siku zote mtu akitafuta anachokitafuta hatakipata. Ona wengi wanapoteza watu kwa uchu wa madaraka. Oya, ya, ya. Oya, ya, ya.
Oh, DJ nani huko? Weka ngoma kali. Unaweka mziki wa watoto wa 2000 hao. Weka ngoma kali. Mimi tangu mwaka 1602 na akili zangu timamu nakula mtungi. Kipindi hicho nyie wote bado wote hamjazaliwa. Mimi na akili zangu nalewa na nyumbani napajua. Nimekaa muda wote nalewa tu hapa nalewa, naenda kulala. Hii ngoma nyumbani naenda kulala. Manya. Naondoka zangu nyumbani. Nalewa na nyumbani napajua. Hakuna pombe. Kuna pombe tu. Anaenda mtu.
Mimi sijai kodi. Nakunywa naenda nyumbani. Wewe nani na mbele yangu? Bora kwanza nilivyokuona we mtoto we. Bora nilivyokuona we mtoto. Sogea. Sogea hapa. Nimesema sogea hapa. Pumbavu. Wewe unaletea mimi nyungu nyumbani kwangu. Eh? Mimi nakunywa pombe kwa hela zangu. Una meno ya kakako kwa mrefu wewe kama mnazi nyumbani kwangu mimi. Pumbavu.
The devil.
Sasa kamwambie mwanzo leo na mwisho leo. Eh? Yaani mimi nimekaa zangu, nimetumia gharama, nimelewa, mtu anakuja kunirushia pombe yangu yani. Unaletea yule kakako yule mrefu mrefu kama mnazi. Sasa nenda akamwambie akome kuja nyumbani kwangu. Pumbavu. Wewe koma wewe. Ondoka. Unashika pombe unajua hela yake. Au ndio maana umemleta kaka yako pale aongee ongee maneno yake, mimi pombe yangu initoke. Eh? Pumbavu nyinyi. Hamjaona pa kugombania eh? Kwa nini msingeenda kupigana kwenu? Mwambie kaka yako nitamuuliza. Yaani pale watu kukosa kunishika pale. Ningefanya tukio. Mshenzi wewe. Wewe mshenzi. Na kaka yako mshenzi. Mbwa nyie. Wewe mmoja pale. Pumbavu. Mnachanganya mimi akili yangu. Mimi natumia pesa, mimi natumia pesa. Hadi mimi. Ne, nini? Tumia hela. Na hela fresh tu.
Ah, sisteli vipi? Cha ukali cha.
10,000.
Teni tu mwanangu, mchawi teni tu hapo.
Basi sawa. Mimi basi sijatembea na hela. Kwa hiyo unavyoona dadako nina dela tu. Kwa hiyo kama itawezekana tuongozane hadi nyumbani nikakupe teni yako tumalizane.
Ona sasa mambo yako unaleta kuleta. Hizo pigo sio juu, nataka kuniletea minyungu kwa sio?
Eh? Kaka yangu, wewe umesema unauza? Au shika. Sorry
Ah, okay sawa, baridi. Uhakika?
Uhakika ndio.
Poa poa, ondoka.
Stan Music.
Nilivyokuambia sikupendi haikutosha. Ukaona unitumie watu wako waje kunipola simu yangu, si ndio?
Hapana Sageda, mimi siwezi nikakufanyia hivyo. Mimi naweza nikakufanyia hivyo kweli?
Niache!